Niendelee kutoa ufafanuzi mdogo kwa niaba ya kipimo kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ninaonesha namna gani tafiti yangu inavyozidi kuleta mapinduzi ya kifikra na kusahihisha akili za watu. Kabla sijasema chochote juu ya hichi ninachotaka kukizungumza, ningewasihi wanaokwenda kupima sehemu yote ile, ni vyema akawa na uhakika na kile kipimo, uzima wake ukoje. Hilo jambo la kwanza. Hata tu kutizama zile expiry date zake zote zinafanana. Yani expiry date iliyokuwa juu ya kipimo, ndani ya kipimo, expiry date iliyokuwa ndani ya box, iliyokuwa ndani ya maji. Hii ni hatua muhimu sana, mtu anatakiwa kuizingatia na kuitizama. Lakini hatua nyingine ambayo ni muhimu zaidi ni fuatilia maelezo ya kina ambayo natoa kidogo kidogo sana. Kazi kubwa niliyokuwa nayo ambayo itakuja kuleta tija miaka ijayo mbele. Kwa sasa nina kazi ya kulima. Baadaye ndo nitaanza kuvuna kile ambacho nilichokilima. Ni kuleta mapinduzi ya kifikra na muhimu kuleta mapinduzi ya kifikra. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuonesha tofauti ya mitazamo ya kimagharibi na mtazamo wa T.R.Msigwa. Tofauti. Wenzetu wanapoanza kujua mgonjwa, yani kukagua huyu ni mgonjwa, wanachukua damu, wanapima katika vipimo vile ya kwanza ambao ni test, ili kuweza kujua mtu huyu ni positive. Wakishatoka hapo wanakwenda kuangalia kinga za mwili ambao wenyewe wanaziita CD4. Wakitoka hapo wanaenda kuangalia viral load, kuangalia ule mzigo uliokuwa ndani ya damu. Alafu wanaweza kuangalia figo, wakaangalia ini, wakaangalia vitu vingi katika damu. Wenzetu wanapima paka jasho, wenzetu wanapima paka akili, lakini sisi tunapima vitu vichache, labda kutokana na uelewa au kutokana na kipato, inategemea mitazamo ya mamlaka husika au wahusika katika masuala yao hayo ya vipimo. Sasa T.R.Msigwa katika kuendelea kufanya uchunguzi wake na tafiti yake, nikakubaliana kwanza kuwa dawa iliyokuwa ndani ya kipimo, kazi yake kubwa ni kutambua damu hii ina kitu cha ziada au haina kitu cha ziada. Ikiwa ina kitu cha ziada, itaandika mstari wa kwanza kuashiria kuwa hii